Habari za muda huu, karibu tena tuendelee kujuzana zile ambazo zimetufikia kwenye meza yetu na zile ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya jambo ambalo watu wengi walikuwa wakilisubiria kwa hamu kubwa sana ni tukio la ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni, kila mtu akimrushia maneno Zuchu na watu wengi wakimwataki sana Diamond Platnumz kwa sababu yawezekana yeye kuwa kwenye mahusiano na Zuchu kama amekosea njia hivi. Ukimwangalia Zuchu na Diamond kama sio type yake, yawezekana listi ya wanawake wote ambao ametembea nao Diamond Platnumz ni wa level ya juu sana ukitofautisha au ukilinganisha na bibi Zuchu. Sasa hatimaye tarehe rasmi ya kufunga ndoa na tukio la ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu tayari imeshapangwa na watu wanaanza kujipanga kuelekea kwenye tukio hilo au watu kujipanga na ndoa ya Diamond Platnumz. Tumeona takribani wiki kadhaa zilizopita Diamond alienda kuhudhuria kwenye ndoa, kwenye tukio la kumvalisha pete bibia Zailisa ambalo lilifanyika kwenye usiku wa kuvalishana pete kati Manara pamoja na Zailisa. Diamond aliongea maneno mengi sana kwa Manara akimwambia kwamba huyo bibie ambaye anaenda kumvalisha pete basi ikiwezekana awe mpenzi wake au mke wake wa mwisho, sio tena anaacha na kuoa. Kwa Manara pia alimshauri Diamond, ikiwezekana bwana bibie Zuchu fanya basi nusura, ikiwezekana muoe. Kwa hiyo kupitia kauli hiyo ya Manara, Diamond ameamua kulifanikisha hilo na tayari bibie Zuchu ashatolewa mahari na bibi Khadija Kopa mwenyewe amethibitisha hilo kwamba tayari Zuchu anakwenda kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu kuanzia sasa hivi wategemee muda wote, saa yoyote kwenda kushuhudia tukio zima la bibi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakifunga ndoa. Unajua Diamond anaga shughuli ndogo na WCB hawanaga shughuli ndogo. Kwa hiyo tukio la ndoa yake ni tukio kubwa sana ambalo tayari tumeambiwa za chini chini kuna baadhi ya mastaa kibao sana kutoka nchi za jirani kama Nigeria kule pamoja ya Kenya, anawashikilizia kibao kutoka South Africa pia na wenyewe washakula mialiko. Lakini sasa inawezekana ndoa hii nayo isiwe kama ya Manara bwana. Manara manake ndoa yake alifanyia kimya kimya. Kwa hiyo tutegemee lolote kuanzia sasa hivi, lakini Diamond amesema mwaka huu 2024 tutegemee jambo zito la yeye na bibi Zuchu kufunga ndoa, kwa sababu anampenda Zuchu na kikubwa anapendana. Haijalishi watu wanazungumza nini, watu wanaongea nini, lakini anachojali kwamba yeye na mpenzi wake Zuchu wanapendana. Ndio maana amemtolea mahali na tayari muda wowote tukio la ndoa linafuata. Mimi na wewe hatujui ndoa inafanyika tarehe gani, siku gani, lakini 2024 hii tutegemee tukio zito sana kutoka pale kwa WCB kwa Diamond Platnumz. Ciao.